Ahmed,
Bila shaka na kupata sawa sawa.
nashukuru sana. Sasa na mimi nakusikia vyema kabisa kutoka hapo Afrika ya Kusini katika jiji hilo la Johannesburg. Tujuze basi nini ambacho kinaendelea huko kuelekea katika mchezo wa kesho.
Yes, kinachoendelea huku hii leo wachezaji wa Simba, viongozi pamoja na msafara mzima wa Simba wamepima COVID majira ya asubuhi, na wanachosubiri sasa ni majibu ambayo yanaweza kupatikana leo jioni ama kesho asubuhi. Lakini leo jioni pia kwa mara ya kwanza Simba watafanya mazoezi katika uwanja wa FNB, uwanja ambao ndio mechi itachezwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi wachezaji, viongozi wa Simba wote wapo kambini, wametulia wakisubiri muda wa saa 12 kwa saa hapa Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi katika uwanja huo wa FNB. Lakini mimi niko mtaani, eneo hili linaitwa Joville hapa Johannesburg. Ni eneo ambalo wanapatikana sana Watanzania waishio hapa Johannesburg. Baada ya kufika hapa nikaambiwa karibu, hapa ni ubalozi mdogo wa Tanzania. Ukiwa na shida zako zote za Kitanzania, karibu hapa, tutazungumza na tutasofu shida zako zote. Nimekuja hapa kuzungumza na wadau mbalimbali ambao ni mashabiki wa Simba, na kama nashuhudia kuna bendera kabisa hapo ya mnyama ambayo ni maalum kwa ajili ya mashabiki. Na bwana, mambo vipi? Sogea hapa tuzungumze. Mambo vipi?
Safi kabisa, eta bana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kingu Hamidu Kiula. Ni Mtanzania ambaye anaishi hapa miaka mingi kidogo.
Okay. Wewe ndio umekuja na hiyo bendera hapa. Hebu tuambie ilikuwaje ukawa na bendera kama hiyo huku mbali Afrika Kusini?
Hii bendera kwa mara ya kwanza nilipewa na klabu ya Simba wao wenyewe wakati wamekuja mwaka juzi kuja kucheza na timu moja Swaziland hapo.
Yeah. Yes.
Yeah, Mbabane Swallows. Kwa hiyo tangu kipindi kile pale nimekuwa nayo na mpaka dakika hii bado niko nayo, na pale kesho vivyo nitakuwa nayo kama kawaida kuweza kuishangilia timu yetu.
Okay. Yes. King, tuambie unautazamaje mchezo huu Simba na Kaizer?
Kwa upande wa mchezo kwa kifupi ni kwamba nadhani inahitajika discipline, tuwe na nidhamu tu. Simba tuwe na nidhamu kwa sababu Kaizer Chiefs kama Kaizer Chiefs ni timu kongwe, ni timu ambayo ina mafanikio makubwa sana hapa South Africa pamoja na Afrika nzima.
Yes.
Kama unakumbuka walishawahi kushinda kombe la CAF, kipindi kile linaitwa kombe la Mandela, ya wakiwa na kina Brian Baloyi na kadhalika, ila tu isipokuwa kwa kipindi hiki hapa Kaizer Chiefs imepigwa na matatizo kadhaa kadhaa.
Yes.
La kwanza lilikuwa ni kwamba kubwa zaidi walifungiwa kusajili kwa misimu miwili.
Yeah.
Kwa hiyo wamekuwa wana base ya wachezaji ambao wengi ni maveteran tunasema, kwa sababu ni wachezaji wa kuanzia age ya miaka 30 kwenda mbele.
Yeah.
Ukiangalia upande wa defense, Eric Mato, Kadoso, wote wale pale ni maveteran, golikipa wao Kune ni veteran, Kipei veteran. Ukija kwa upande kwenye safu yao shambulizi ama ya attacking midfielders kuanzia Bernard Parker nadhani unamfahamu, na vile vile ni veteran wa miaka mingi na miaka 34 sasa hivi.
Yeah.
Alafu wana Samiri Nukovic ambaye ni kutoka mashariki ya Ulaya, na vile vile ni veteran miaka 32. Wana Leonardo Di Castro, vile vile wana Khama Billiat nadhani mnafahamu, Lebohang Manyama na vile vile ameshacheza mpaka Uturuki, na vile vile wote ni wachezaji ambao ni maveteran, lakini ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana kubadilisha matokeo katika mechi kubwa.
Yeah.
Na ukiangalia safari ya Kaizer Chiefs kuelekea katika mashindano haya mpaka wamefika robo finali, walianza kwa qualification.
Yes.
Na ile qualification walicheza na timu moja ya kutoka wapi Kameruni hapo. Walipita kwa magoli tu ya away.
Ndio.
Baada ya pale kwenye groups walikuwa na Wydad Casablanca, walikuwa na Petro Atletico na vile vile walikuwa na wale Horoya.
Yeah.
Na game yao ya kwanza kabisa walianza na Horoya hapa hapa FNB wakatoa draw bila bila. Game ya pili wakaenda Morocco kule wakapigwa 4-0. Sasa waliporudi hapa kidogo kukawa kuna mkangamano na nini na kila kitu na makelele mengi, na unajua Kaizer Chiefs msimu huu kwa wanafanya vizuri kwa sababu ya majeruhi ambao wamepata kwenye wachezaji wao muhimu, na kutokana na kwamba wanaziba yale mapengo ya wachezaji muhimu kwa kupitia chipukizi wao, kwa sababu wana academy nzuri sana.
Hiyo kuwa na wachezaji wengi veterans na wachezaji chipukizi ambao wametoka kwenye akademi yao inaweza kuwa ni advantage kwa Simba kwenye mchezo wa kesho.
Inaweza ikawa ni advantage kubwa sana kwa upande wa kesho, kwa upande wa Simba, kutokana na kwamba kama Simba wanaweza wakacheza formation yao ile ile wanaocheza sasa hivi, lakini wakawafanya wakawa more uncomfortable, wasiwalau wakawa na possession Kaizer Chiefs kwa aina yoyote ile pale.
Wakaweza kuwa tuseme kama vile kuwazingira muda wote, kuwa harass ili kuwa force waweze wakafanya mistakes, wanaweza wakafanikiwa kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia Kaizer Chiefs hata mechi yao iliyopita juzi hapo walipocheza na Moroka Swallows walitoka 1-1, lakini wao ndio walianza kuscore, wakaja wale pale wakaja kwa equalize. Alafu game kabla ile pale na Bloemfontein Celtics mpaka ka half time walikuwa wanaongoza 2-0, lakini kipindi cha pili wale waliweza kuwa press high pressing na wakapata matokeo, wakapata bila nani 2-2, wakaweza kusawazisha. Kwa hiyo Kaizer Chiefs ni timu moja ambayo kwa kifupi ni kwamba kwanza defense yao imemonyoka. Sasa hivi ni dhaifu zaidi. Alafu ukiweza kuwa press, na sisi Simba nadhani tuna uwezo, tuna wachezaji ambao wanaweza kupress. Wachezaji Simba kama Simba sasa hivi ni timu ambayo inacheza kama familia.
Yes.
Timu wachezaji wanapendana, ama sio bwana, wako comfortable, wanalipwa mishahara yao on time. Unaona kama tunavyoona vile sometimes wanatoka tu kwenda Moshi na kula ndege, wamerudi wako comfortable. Huwezi kufanisha timu nyingine sasa hivi Tanzania. Na ni pongezi kubwa sana, maendeleo tunayaona ni hatua kubwa, kwa ni mfano wa kuigwa. Kwa kama Simba wanaweza wakacheza kwa press wa Kaizer Chiefs mapema, kwa lazimisha waweze kufanya makosa, tunaweza kupata matokeo mazuri. Mimi nadhani matokeo kwa sisi hapa Simba tukiwa hapa Johannesburg, basi tunachohitaji sisi hapa ni kufunga magoli, draw ya magoli yoyote, lakini draw ya magoli ndio tunayohitaji. Lakini ukisema walau kwenda kucheza away kule, wale nao vivyo, ukiangalia game zao zote za away wampata goli isipokuwa game moja tu waliopigwa 4-0.
Okay.
Kwa hiyo wanapata magoli away, wanapata matokeo away, na matokeo ambayo wanapata away mara nyingi sana wanapata with a clean sheet except ile game ambayo walitoa 2-2 na Aurora.
Bwana huyo ni King, uchambuzi maridadi kabisa. Bado tuko na wengine wanasogea, ndugu yangu. Nyuma kuna jiko la kuchoma nyama hapa. Bana mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Bana Simba na Kaizer Chiefs, nazungumzaje mchezo huu?
Mchezo kwa kweli una mvutio mkubwa na sisi Watanzania hapa South Africa tumejipanga vizuri ili tuweze kuisapoti timu yetu ya Simba. Japokuwa mimi ni mwana Yanga, lakini tunapokuja katika timu kama hizi zimekuja kucheza international, huwa kawaida tunazisapoti kwa sababu hatuangalii klabu, tunaangalia kinchi. Kwa hiyo kama nchi tumesimama pamoja, tumesimama kwa nguvu zote kuisupport timu yetu, japokuwa kuna vikwazo ambavyo tumewekewa tusiweze kwenda stadium, ila tutajitahidi tutaweza kuingia hapo.
Una uhakika ama unadhani Simba inaweza ikafanya jambo la kutisha hapa Afrika Kusini?
Ukiangalia kwa pressure ambayo Kaizer Chiefs wako nayo ambayo tumeshaiona hapo nyuma katika mechi yake ya mwisho waliocheza juzi, ni kwa dhati kabisa kwa defense na forward zilizoko za timu ya Simba tuna uwezo mkubwa sana wa kuichapa tena bao 3-0, 3-0. Ya uwezo huo tuko nao na sababu tunayo na nia tunayo. Ukiangalia timu ya Simba iko na nguvu, iko na wafadhili ambao wameweza kutoa motisha nguvu kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuifunga Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs pamoja na kwamba iko ni timu ambayo kihistoria ni timu nzuri, lakini kwa kipindi hichi ambacho tunakwenda nacho haiko na nguvu sana kama kipindi cha nyuma ilivyokuwa.
Okay.
Kwa hiyo kwa uhakika zaidi tunangojea dakika 90, ila kimpira sisi tuko mbele zaidi yao.
Haya bwana, kimpira zaidi tuko mbele zaidi yao. Bwana vipi?
Bana poa, habari gani?
Mambo naenda.
Mambo fresh.
Simba na Kaizer, unazungumziaje dude hili?
Kwa upande wangu naiona Simba kama timu bora.
Ndio.
Sisi kukosa ushindi hapa FNB ni sawa na kupoteza yani. Hata tukidraw ni sawa na tumepoteza, kwa sababu ubora wa vikosi, tuna kikosi bora sana.
Ndio.
Yani ukiongelea klabu zilizo kwenye kiwango kizuri sasa hivi, Simba ni mojawapo.
Okay.
Kwa hiyo nina imani na ushindi kwa siku ya kesho. Tuna watu wazuri, akina Chama, Miquissone, japo yule jamaa Mugalu nakuwa na wasiwasi naye, lakini kwa midfield yetu, striking force yetu na defense yetu tumekamilika. So naamini mimi na Watanzania wengine tuna imani na ushindi siku ya kesho. Kwa hiyo Watanzania wa relax, wawe na amani, Simba tunashinda kesho.
Bwana wa Tanzania, relax, kuwa na amani, Simba tunashinda kesho. Bwana mambo vipi?
Fresh fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdalla.
Naona umekula kinyamwezi nini yani ile?
Hatuna wasiwasi, unajua.
Hatuna wasiwasi. Bana ana kofia ya M15 ambalo hii ni logo ama ni chata ya Mohamed Hussein Tshabalala, imefika hadi kusini mwa Afrika. Bana, umepata wapi kofia hii?
Ameniletea mdogo wangu.
Amekuletea mwanao yule.
Yeah.
Bana freshi, bana Simba na Kaizer anazungumziaje dude hili mzee?
Dude kwamba Kaizer Chiefs kwa sasa, yani kwamba hawezi kutoka kwa Simba. Kuanzia hapa mpaka Mkapa Stadium.
Ndio.
Hawezi kutoka. Kwa sababu Simba bwana kwa sasa hivi labda ulinganishe labda timu kama Arsenal, ni Manchester, Madrid. Maana hata Arsenal yenyewe inaweza akija kichwa kichwa anaumia.
Anakula.
Japokuwa mimi mwenyewe binafsi niongee ukweli tu, mimi bwana sio Simba, mimi Yanga Afrika. Umeona, ila kwa sisi wenyewe tuko hapa, wale ndugu zetu wamekuja, afu pia wale wanawakilisha taifa.
Ndio. Ni kweli.
Wanawakilisha taifa wale. Umeona bwana, sasa lazima tuoneshe utaifa wetu. Yaani angetaka kutuona sisi wa South Africa kwamba sisi tuna umoja. Yaani kukosa hii corona kuzuia kuingia mashabiki uwanjani. Mimi naamini saizi hapa Jobegi ingekuwa imesha, yani wenyewe wangesema kweli wa Tanzania wana umoja.
Ingeamka yani.
Yaani Jobegi ingezizima. Wangeona kweli hawa wa Tanzania kweli wamevurugwa. Umeona?
Bana fresh sana Dula. Bana tumalizie bana, vipi? Shwari.
E bwana, ni kazi kazi ndugu yangu.
Mambo naenda.
Yaani ni mwendo wa ng'ata, Simba na unguruma. E bwana, mimi nashukuru sana Watanzania, tuko pamoja, nguvu moja.
Ndio.
Kesho ni miracle zinatokea na imani vijana.
Okay. Matumaini ni makubwa, matumaini makubwa unayatoa wapi haya mzee?
E bwana, kwanza unawaangalia vijana kambini walivyo relax, unawaangalia kwa sababu hapa ni nyumbani kwao, wanajua yani hakuna tatizo, kuna ndugu zao, lakini beta ni yote ambayo tunaweza tukamaliza, wameongea wakubwa.
Yeah.
Simba mnyama huyo aliyekuwepo sasa hivi, spirit iliyokuwepo, mimi naweza kusema waweke wawe pamoja na kazi kazi, yani pamoja tunapeperusha bendera yani tunaendelea, twende kwa wakubwa bwana, hebu niache.
Okay. Bendera ya mnyama. Bwana, kume happen hapa. Ngoja tuzungumze na mashehe. Bana kwema?
Kwema bwana, habari?
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, habari za huko bwana?
Au huko sawa sawa tu, habari za hapa?
Safi kabisa, kwema huko.
Kwema. Bana, unazungumziaje mechi hii ya kesho Simba na Kaizer?
Hii mechi bwana, mimi nazungumza, naitakia Simba kila la heri.
Ndio.
Lakini mimi ni Yanga Afrika.
Ndio.
Lakini Simba kutokana mimi ni Mtanzania na Simba inatoka Tanzania, na iwishi mafanikio mema. Sio mzungumzo.
Na utajisikia furaha Simba akishinda ama una kisonono?
Nitajisikia furaha kubwa kabisa Simba ikishinda.
Okay.
Ndio hivyo, naitakia mafanikio mema.
Bana ni kinyumbani zaidi. Tumalizie na ustazi wa mwisho hapa bana Idi Mbaraka.
Milfaidhini kakangu, mambo kama kawaida.
Mambo yanaenda. Bana, mechi una nini cha kuambia Watanzania?
Nachoweza kuambia Watanzania wasiwe na wasiwasi kabisa.
Ndio.
Simba ni wazuri na Kaizer Chiefs tutawafunga, hilo watoe shaka kabisa.
Okay. Matumaini unatoa wapi hayo bana?
Naijua Simba bwana na Kaizer Chiefs naijua vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo kwa jinsi ninavyoona mpira wao kwa sasa hivi, Simba atashinda bwana.
Kila la heri.
Na wewe pia kaka.
Bana, Michael Malue pamoja na wachambuzi wako hapo, nikwambie tu kwamba mechi hii kukosa mashabiki imewakatili kwa kiasi kikubwa. Mashabiki ama Watanzania ambao wanaishi hapa Afrika Kusini walikuwa na hamu kubwa ya kwenda kushuhudia mechi hii, lakini kila mmoja anafahamu namna ambavyo dunia inahangaika na janga la corona. Kwa hiyo mechi itapigwa pasina mashabiki, lakini watakuwa katika maeneo yao kwa ajili ya kutazama mchezo huo, na kubwa kabisa wakiombea dua timu yao ya Simba, na hata wale ambao sio Simba wakiomba dua timu hiyo iweze kupata matokeo mazuri na kutinga hatua zinazofuata. Na muda huu tumemaliza kuzungumza na wadau hapa na kwenda kugonga pilau la Idi na ndani hapo inapatikana hapo
Ahmed, nikushukuru
ndani anakupiga mpango mzima ya biriani hapa.
sana hapo.
Kwa hiyo Michael Malue, endelea na mipango yako hapo.
Nikushukuru sana na nikutakie Idi njema huko uliko. Naam, huyu ni mwenzetu Ahmed Ali akiwa jijini Johannesburg nchini Afrika ya Kusini akitujuza kile ambacho kipo hasa kwa upande wa mashabiki.
Kabisa. Kabisa. Yaani unatamani kuwa part ya kile ambacho Ahmed anakifanya muda ule pale. Yaani unaona, yani una feel kama upo yani kama
Niko yani ndo yani naenda uwanjani.
ndo inaenda uwanjani saizi, yani watu wapokuwa amka. Ni watu wachache wale, almost kama watu 10.
Ni watu wachache, lakini kama unavyofahamu wenzetu kule wamepiga lockdown, na hasa CAF hawaruhusu mashabiki kuingia uwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo Imewaathiri mashabiki na wapenzi wa Simba kwenda kuisupport timu na sio tu mashabiki lakini watu wa mpira kwenda kuisapoti Watanzania wenzao ambao kesho watarusha karata yao ya kwanza ya hatua ya robo
Ndio, ni kweli.
Na bahati nzuri Tobi msimu huu amebahatika kwenda na kusafiri na Simba mara mbili.
fainali.
Alikwenda Kinshasa wakati Simba anashinda 1-0 na Vita, lakini pia alikwenda Khartoum Sudan, ambako Simba alipata sare.
Khartoum. Sare.
Sare.
Kwa hiyo ana hiyo experience na atmosphere, mapokezi ya Watanzania
Sio mchezo.
Turudi kwenye mchezo wetu
ameviona sana.
Ndio.
Gwambina dhidi ya JKT.